Nimefikaje fikaje? Afadhali tumeongezeka hapa, mdogo wangu, kimeumana. Yaani ulikuwa unasikia sikia kuhusu kuzimu, ndio hapa sasa. Navyokwambia mimi mwenyewe nimetulizwa hapa, nimeambiwa nisubiri kufa. Oya, we Bangala, unamaanisha nini? Mbona mimi sikuelewi? Fanya mpango tuondoke bana. Wewe umekuja kubana boda huku, ndo mpango gani huo? Wewe una eneo linatisha hili. Eti nimekuja kubana boda. We kweli sio mwelewa. Nakwambia yule nyoka yule alotutokea siku tunambaka Kalunde ndio ametuleta hapa, na ameniambia atatuletea wote watano hadi tukamilike tuliofanya kitendo kile kibaya, alafu ndo watuwe. Sasa wewe wa pili, bado wenzetu watatu wote tutaletwa hapa. Oya, yule Kalunde yule, ina maana kumbe hajafa wala nini? Oya, ongea kwa sauti ya chini. We vipi? Yaani unaongelea habari za kuua kama masiara nini? Hujui katupa kwenye msala na kesi. Mimi mwenyewe nashangaa. Siku ile mimi nimempima, alikuwa haemi wala nini, amefariki. Sasa imekuwaje, mbona yupo hapa darasani tena? Alafu Bangala na Jonas mbona sijawaona darasani? Ah, we noma, nakwambia msala mwanangu. Jana wakati tumekaa pale porini, tulivyoona Bangala katokewa na ule mjoka, tulivyokimbia, tulivyofika mbele mbele, mimi ndo nilikuwa na Jonas. Basi nikawa naongea naye, akajifanya mwenyewe mwamba ogopi nyoka. Yule nyoka si akamtokea, akamchukua akapotea kimazingara. Mimi nilikimbia na kwambia hadi kisigino kimegusa ukoko huko usogoni. Oya, yule nyoka ujue atakuwa yuko serious. Unakumbuka siku ya kwanza tuliombaka Kalunde, alitutokea akatuambia tutalipa kwa kifo cha Kalunde. Da, mimi naama hii shule mwanangu, siji tena shule kuanzia kesho. Naona mauzauza. Kalunde, mbona kama uko sawasawa, una mawazo? Halafu nikwambie shoga yangu, mwalimu Makofia amekukamia huyo, anasema hujaonekana shule. Nyumbani kwenu pia ulikuwa upo, wazazi wako walikuja kulaumu, umeanza mchezo wa kulala na wanaume. He, una kesi mbaya shogangu.
Sasa leo wanafunzi wangu watukutu wote mmetimia. Naanza na wewe Kalunde. Nataka uniambie ulikuwa wapi hadi imepelekea wazazi wako kuja kuulizia hapo umeonekana hukulala nyumbani kwenu. Halafu ukimaliza kunijibu Kalunde, wewe Viwani pamoja na mwenzako Cheupe mtaniambia kwa nini hamkuonekana darasani kwenye vipindi vyangu.
Tangazo, tangazo. Kwa majina naitwa Injinia Mkude Kudele. Nimepotelewa na mtoto wangu Bangala Mkude Kudele. Yeyote atayefanikiwa kumwona nina zawadi ya shilingi milioni 5 taslim. Ukisikia tangazo hili, mjulishe na mwenzako utajiri wapo nje nje. Tangazo, tangazo, mjulishe na mwenzako. Toa taka, toa taka, gari la taka. Kutangaza nako kazi, eti natangaza watu watoe takataka, kumbe nimepotelewa na mwanangu. Tangazo jamani, nimepotelewa na mwanangu anaitwa Bangala Mkude wa Kudele. Atayemuona nina zawadi ya shilingi milioni 5 taslim mkononi, cash to cash. Bangala, kwa hiyo ndo hatuwezi kutoka hapa. Mimi najuta kufuata ushauri wenu. Mimi ndo maana nilikuwa sitaki tufanye mambo ya kijinga, mambo ya kubakabaka, mimi nilikuwa sitaki. Nyie ndo mmelazimisha, mmeona sasa.
Tumefungiwa humu, tutatokaje? We Jonasi, acha kutetemeka tetemeka kama mjinga mjinga ujue. We mimi si umenikuta hapa toka mwanzo, mbona mwenzako bado niko fiti ngangali nimejikaza. Nisikilize nikwambie kitu. Hapa tusipotumia akili tutakufa kweli kwenye hili eneo kama masiara kama mzaa. Lazima tupange mpango wa kulitoroka hili joka, tuondoke hapa. Tutumie akili za kuzaliwa.
Kalunde, unajua ni kwa nini nimekuleta huku ofisini na sikutaka kukuadhibu pale mbele ya wanafunzi wenzako? Kwa sababu kwa kosa ulilofanya natakiwa nkupige ikiwezekana ufe tu. Huna faida yote mwanafunzi mjinga. Unalala nje ya nyumba, unaenda kuanza mambo ya kijingajinga. Sisi walimu wako tupo. Kwa nini usianze kujifunza kitu hapa kwa mimi mwalimu wako?
Mwalimu Kofia, ni kweli wala sidanganyi. Nilichokujibu pale darasani ni ukweli mtupu. Nilibakwa mwalimu, nilifanyiwa ukatili wa kijinsia, na ndio maana nilichelewa kurudi nyumbani, nilikuwa na hali mbaya. Mwalimu, vipi, mbona unanishika hivyo?
Tulia tulia mtoto mzuri wewe. Watu wameshazindua album kumbe. Yaani wewe unanidanganya mimi ulibakwa, kumbe unalala na wanaume. Sasa leo utalala na mimi mwalimu. Unasikia wewe? Ukileta ujinga ujinga wako, hii kesi ninayo mimi peke yangu. Nitaitandaza kwa walimu wote, utakaa uchapwe fimbo na walimu 60 wamejipanga mstari. Sasa ukitaka yaishi haya, nisimwambie mtu. Tumalizane mimi na wewe humu ndani leo. Kimya kimya ofisini.
Mwalimu, tafadhali naomba uniache niende. Unajua nimetoka kwenye matatizo. Hata nyumbani bado hakuna amani. Kichwa changu hakiko vizuri mwalimu, tafadhali naomba uniache niende mwalimu.
Pumbavu. Yaani mimi naongea kikubwa, unataka kunipotezea muda mjinga we. Unataka watu wasikie nilichokisema ama unataka nini? Unataka kuleta vurugu ili nishtukiwe mambo yangu, nataka niyafanye kimya kimya, njilie vitu vyangu. Mwalimu Makofia hapa. Hebu tulia kimya, usipige kelele. Aya, toa mkoba, weka pembeni, nakwambia nikafunge madirisha mjinga.
Jamani nakufa, nakufa. Jamani nakufa.
Jamani, mwalimu Kofia huyo anapiga kelele na kufa. Twendeni ofisini. Yule nyoka jamani.